Langu naitwa Hassan Muhenga, katibu msaidizi ushirika wa wavuvi wa dagaa kanda ya Ziwa. Mkutano wa tarehe 20, lengo letu kuu ni kuwaunganisha wavuvi wa Ziwa Victoria, na mkutano huu huwa kila mwezi, tumeupanga kwa kila mwezi, lazima tukutane mara moja makao makuu yetu ya chama Sengerema. Kwa hiyo tarehe 20 tumekutana, tumetatua changamoto mbalimbali zetu sisi wenyewe wavuvi kwanza husika, na ndani ya changamoto hizo tumewapa maagizo viongozi wa kwenye mialo, hususan wazo alolitoa naibu waziri wa mifugo na uvuvi ya mjadala tuweze kujadiliana kushuka kwa samaki ziwa Victoria, kwa sababu hali ya mapato imekuwa chini, nini kifanyike? Na sisi tumejaribu kulidahala hili, lakini tumewaagiza viongozi wa mialo ili mkutano ujao waje na maoni ya wavuvi mbalimbali na wahamasishe wavuvi wengi waweze kuhudhuria ili tuweze kutoa maoni kwa pamoja, tukusanye maoni ya kila mwalo, na sisi yale maoni ya kila mwalo basi tutaona nini cha kuweza kumwandikia mkurugenzi juu ya maoni yetu sisi wavuvi. Tumeipokea kauli ya naibu waziri kwa sababu kauli ya kiongozi lazima ifanyiwe kazi, na sisi tumeipokea, na kweli tunakiri samaki wa asili ziwa Victoria sasa hivi hali yake si nzuri ya kiuchumi, mapato yameteremka sana, dagaa zinapatikana kwa shida, sangara zinapatikana kwa shida. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuangalia nini kifanyike. Lakini kupitia mkutano ule, cha kwanza sisi tumehimizana kuendelea kuimarisha doria zetu mbalimbali za kwenye mialo, tukiwashirikisha walinzi wa rasilimali ya ziwa BMU. Kila mialo BMU zetu tupeane ushirikiano, tulinde uvuvi haramu usiwepo, na tuweze kutoa mawasiliano mazuri na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa viongozi wote husika waliopo kwenye mialo. Serikali kupitia naibu waziri ametoa tamko la ushauri. Sasa tamko alilolitoa na sisi tunalifanyia kazi, kwa sababu halikutolewa agizo kwamba sasa hivi ziwa linafungwa, na tumewaondoa wavuvi wengi walipata taharuki kwa mapokeo kwamba ziwa linafungwa, lakini hapana, haikuwa hivyo. Naibu waziri amesema ushauri, mimi tupeane ushauri, kipi kifanyike, tufunge ziwa au tutumie njia gani mbadala. Kwa hiyo na sisi tumewahimiza viongozi wote kwenye mialo waweze kuwa na hali hiyo, tutengeneze maoni. Yale maoni na sisi tutayachukua, tutamwandikia mkurugenzi, yatakuwa na ushauri nini kifanyike, kwa sababu ziwa Victoria tofauti na ziwa Tanganyika kama lilivyo. Ziwa Victoria kuna wakazi ndani yake, ndani ya ile ziwa kuna mashule, watoto wanasoma mle kwenye mashule, kuna makao ya kudumu ndani ya ziwa, sio pembezoni mwa ziwa kama ilivyokuwa ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika halina visiwa, lakini sisi kuna visiwa watu wanakaa mle kama kisiwa cha Ukerewe, kisiwa cha Rubili, kisiwa cha Kome, kisiwa cha Maisome, kisiwa cha Ikuza na kadhalika, visiwa vingi vilivyomo mle. Sasa kunahitajika mjadala wa kina na kunahitajika kuwe na mapana, lakini kikubwa tu nini kifanyike, kwa sababu kweli hali ya uchumi si nzuri, samaki zimetoweka na hasa samaki zetu za asili. Mchakato unaendelea, ni jukumu tumekabidhiwa na wanachama na wanapendelea chama chao kiwe na muda mwafaka wakute kimesajiliwa ili kiwe wapate chombo ambacho kina uhakika na serikali kiitambue. Kwa hiyo hadi sasa hivi tupo kwenye harakati hizo na tunashirikiana na viongozi wa ushirika kuanzia mrajisi ngazi ya wilaya, mrajisi mkoa, wanatupa ushauri wa kitaalamu. Mpaka sasa tunashughulikia hilo. Tutarajie kikao kijacho, tunafikiria kwamba tutakuwa tayari na wataalamu wa ushirika kuja kutoa elimu ya usajili wa chama cha ushirika na haki gani za msingi wanatakiwa wanaushirika wapate, ili wapewe elimu na walengwa kabisa waliokuwa na fani ya ushirika. Kwa hiyo tumeshawafikia na tumeahidiana nao na wametupokea na wamefurahia hiyo, na wanasema ndio kauli mbiu ya serikali ya awamu ya sita, wananchi wote waungane ili waweze kupata tija. Kwa cha kwanza kauli mbiu, waondoe ile hofu. Kuna watu walipokea mapokeo mabaya kwamba kuna kauli serikali imetamka kufunga ziwa, hiyo hofu waiondoe kabisa. Isipokuwa tunachohitaji kikubwa, sisi tumepewa jukumu la kuchakata. Kwa hiyo kikao kijacho tujitokeze kwa wingi, Tuweze kufikisha maoni yetu, yale maoni yetu yawe mazuri ambayo yataleta tija, tuyafikishe serikalini, yaungane na kauli ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunaifanyia kazi sisi, ndio maana hadi sasa hivi tunasimama kifua mbele, kwa sababu ushirika ndio unaounganisha watu na ni maisha yao, na kauli mbiu ya awamu ya sita, watu ili wapate tija waungane, na yeye atawafikia. Na mfano tumeshauona sasa hivi, ametupa mkopo wa vizimba, ametupa mkopo wa maboti, kwa hiyo imetuhamasisha.